Mpenzi mtazamaji wa MFP, karibu sana kwenye chaneli yetu. Na leo napenda kuzungumza juu ya wale ambao wanaotesha mbegu kwenye vitalu na huwa hazioti, zinaharibika na nini na nini. Kuna namna ambayo hata mimi mwenyewe binafsi huwaga napitia hiyo hali, iliwahi kunitokea, ila sasa baadaye nimekuja kupata mbadala. Mbadala wenyewe sio mwingi, ni sehemu ndogo sana tu ya kujifunza, ambapo tumefanya ujaribio kwenye udongo uliopo kwenye eneo lililochomewa mkaa. Udongo huo umeweza kutupa majibu mazuri. Tukafanya majaribio kwenye kuchemsha udongo, matokeo yake ni mazuri. Tukafanya majaribio kwenye kukaanga udongo, matokeo yake ni mazuri. Kwa hiyo kwa kutumia njia hizi, kwa kutumia kupanda miche yako, mbegu zako kwenye udongo uliopo kwenye eneo lililochomewa mkaa, au kukaanga mchanga udongo mwenyewe, au kuchemsha mwenyewe, utaweza kuotesha mbegu zako bila kuwa na wasiwasi aina yoyote. Nishukuru sana kwa kutenga muda wako na kujifunza na mimi. Nikukaribishe sana na uwe na siku njema. Kama umependa habari hii, unaweza kushare na kusubscribe pia kama wewe ni mara yako ya kwanza ya kuingia kwenye channel hii, au sio mara ya kwanza ila ulikuwa bado hujasubscribe. Asante sana kwa kutusikiliza. MFP, lima kisasa, jikomboe kimaisha.